What up, what up? Welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe, and comment. Finya your notification button pia hapo. So leo tunaenda straight into it. Hope mko fiti. So nimecheki Ruto hapo hivyo ame come out kwa ile ya Junet Mohamed tournament. Ruto aliishia huko akawashoniaje watu wa ODM, mjipange na mimi nitapanga hii pande ingine yangu, tushikane tutengeneze government. Hiyo ni 2027 definitely, anawaambia hivyo. So yeye ana come out all the way anawaambia ni aje, mimi nimejaribu kuwalamba, nimewanemia stadium after baba, nimewapea kila kitu, ma CS, everything. Join me hii side tutengenezeni gava. So na akasema hapo wasijali historia ya wasa opposition. United Opposition anajua vile atawa handle. Kitu moja anajua ni hawana agenda. Najua hawana mpango na hawana sera. Na cheki. Na hawana track record. Na hapo hivyo pia kadunga Kalonzo akasema kuna mtu mmoja wao kuna 40 years of experience na kuna kitu yote anaweza onesha. Hawezi kuja onesha project, hawezi kuja onesha agenda fulani alisukuma, hakuna kitu yote anaweza onesha. So akaambia wasee, msijali mambo ya opposition, hiyo nitaihandle. Nyinyi jipangeni side yenyu ya ODM na mimi jipange side yangu ya UDA, tushikane tutengeneze serikali pamoja. So nikiangalia Ruto akisema hivi, the possibility ya ODM na UDA kujoin it's very high. Na the fact that anashinda tu kila event, kila event. Sasa hii ilikuwa ni tournament tu ya futa, asha show up. Juzi ilikuwa ni festival fulani, asha show up. Hiyo siku ingine ODM at 20, asha show up. So na hii kuna stadium na nini, so definitely anajaribu kuwavuta vuta na seems ODM wana fall in place pole pole. Ukicheki kuna wasi wana come out kwa kutetea gava, kina Mbadi, kina Joho, Opiyo bado wanasema gava iko sawa, na wasi wengine hapo ODM hata wenye already wayuko kwa gava but wako hata elected positions bado wanasema kwa ODM ndani wako na UDA, broad based government. So also on the same event pia Oburu Odinga aka come out na akasema tuko pale penye baba alituacha, that is the best thing we could have ever, ever wanted, na tuna maintain hapo until 2027. Hakusema until 2027, amesema tu tunabaki pale penye baba alituacha. So hiyo ni kuonesha possibility ya kwenda beyond 2027 iko juu ni kuanza hivyo tu pole pole. Mimi nilisema tuko hapa penye baba alituacha, sijasema until when. Amesema hapo penye waliachwa, that is the best deal that could have ever gotten. Au ma CS wote manini, that's the best deal that wangepata. Na wao wana maintain tu hapo. So from what Oburu said and from what Ruto said, seems like hawa watu ni kutayarisha tu mentally tu. Ndio ile siku itakuwa wamejoin, hawasi wasishangae ikuwe ni si mlikuwa mnajua nilikuwa nafanya nini kwa hizi event zenyu zote. Nilikuwa nashinda nikiname name vitu after nyinyi kwa nini. So definitely this is coming. So hii union lazima itakam tu. ODM na UDA lazima wata unite tena hapo. So and I think in between ndio hii ingiane vizuri. Still remember Azimio haijaivunjwa. Azimio si bado inakuanga na chairman wao ni Uhuru. So I think that's why on the same point, actually on the same event, Mbadi na Junet waka come out kwa Kizuhuru kujaribu ku break ODM. So kama accuse ati analipa wase wa ODM ndo wavuruge from inside wajaribu kuibreak. Unaona? So Mbadi aka come out akasema nyinyi mnasema tunajaribu kuuza chama while nyinyi wenyewe Uhuru ndio anawalipa ndio mkuje kuharibu chama yetu kutoka ndani mkisema sisi tunataka kuiuza, na akasema actually mkisema Oburu anataka kuiuza but nyinyi ndio mmelipwa mtusumbue. So seems wanataka kutoa Uhuru juu I think bado ile coalition ya Azimio bado iko, haikuwa iisha, silikuwa iko, ni vile Azimio ilikuwa ni coalition, alafu kidogo wakaanza sasa maandamano na nini. I think still iko na chama ni Uhuru, so lazima pia wajaribu venye watatoa Uhuru hapo. So naona ndio maana Junet aka come out the same thing akasema Uhuru amelipa watu wajaribu kuharibu chama yetu, kama mtosheki na hapa nyinyi tengenezeni chama yenyu muende nje ya chama yetu, mwache kutusumbua. Sasa kama hata Junet ame come out na amesema hivyo na ODM I think anakuanga na position fit, anakuanga na say akicome out na accuse watu nasema kama mfurahii kuwa hapa ndani, tokeni kwa chama yetu muishie.
The possibility ati wasee wenye wanasumbua saa hizi, maybe ni akina Sifuna, Babu na wasee kadhaa hapo wenye wanasumbua saa hizi, wanaweza nyimwa ticket na ODM 2027, seems inaweza kuwa very high. Juu ODM na UDA tuseme wakashikana, that means tickets watakuwa napeana as chama moja. Naona hii coalition yenye wataform ndio inapeana ticket. So kuna places zingine zenye watakuwa na collide ati hapa sisi tuko na candidate na nyinyi pia mko na candidate. So na nani anasumbua huyu mmoja wetu? Tuseme maybe ODM anasumbua, drop hivi. Tutapewa UDA. So hapa lazima wasee wakuwe very careful. Juu mtu akicheza cheza utapata una ticket, una independent. Sio tukujui kama independent, tutakuja na ODM. Itakuwa ni tricky. So I think also next year watu watahamahama chama sana. Juu sasa lazima tena uanze kuwa line na place yenye utasimama nayo tena. I think that's why hizi vita za ODM zimeanza this early, na pia wameanza kupiga Uhuru this early kumwaccuse that analipa wa ODM wavuruge, ndio anze 2026 tukiingia waanze kujialign vizuri. Na yeye, na umesikia Ruto amesema ODM jipangeni, mimi pande yangu nitapanga, tushikane tuunde serikali pamoja. Hii inaweza kuwa government moja yenye inaweza last for long kweli. So that mean Ruto ana give in kupeana DP. Juu already Oburu ashasema sisi kama kuna kitu ndogo tutachukua ni DP. Na ya seems like Ruto kuambia wajipange, wako na party leader. Juu amewaambia vizuri sana, si mko na party leader? Jipangeni. Na mimi nijipange na watu wangu, tushikane tuunde serikali. So that means the possibility ya kuwa ODM ndio atapewa DP, deputy president, is very high. Na akiwapea ni hivyo, anajua nikiwapea tu deputy president ni hivyo, tushashikana. 2027 nimerudi term ya pili. Na ule msee wa 40 years bila track record still nimempiga. Do you think Kalonzo actually guy. Singekuwa nasimama, oh, hiyo time angesimama kwa president. Baba ndiye alikuwa anasimama kwa president. Because I think the whole time alisupport Baba, alimess track record yake yote. Juu from ile vice president yenye alikuwa kama yaanze kung'ang'ana kuwa president. But alitoka kuwa vice president akaanza kung'ang'ana bado kuwa deputy president. So ikamess kila kitu. Juu angeanza kung'ang'ana kuingia kuwa president that time ingekuwa ni poa. Juu angekuwa mimi nilikuwa deputy, sasa nataka kuwa president. I have seen what msee anaweza do. Nimeona penye Kibaki ametufikisha na mimi nataka kusukuma sasa. But unaona hiyo time yote alipitwa na Uhuru. So that means Kalonzo ataweza kweli? I don't think Kalonzo ataweza Ruto. Unless akuwe na mse nyuma yake, mse mwenye anaweza influence numbers vizuri. I don't know, Gachagua maybe, I don't know, sijui nani. Ama hiyo United Opposition ishikane vizuri, waamue tu kila mtu aweke nini zake aside, aweke manja zake aside, tusukume hii kitu kwanza, tuingie, tuichukue. Juu sioni other way. Kalonzo peke yake hatamuweza. Juju nani anakuanga, Ruto ako na mdomo sana, anajua kusitoka watu vizuri sana. So definitely anajua tukipelekana hapa Kalonzo haniwezi. Na do pia Kalonzo haniwezi, na kuchangamsha watu Kalonzo haniwezi. So unless Kalonzo akuwe na backup ingine fiti, ndiye ataweza tu kutoboa hiyo kitu. Juu pia yes, tunaweza sema maagenda na and whatever una plan kutuambia manifesto yako ina matter. But pia watu hapo kwa ground wanataka kusikia vile unaweza kuchangamsha watu, vile unatobokea watu bado. Hai, itakuwa tricky. Hii niko sure hii election itakuwa ni ngori. Hii acha tuone vile itaenda. And inshallah jo itaingiana. Na hapa kwa Uhuru ku accused na nini na wase wa ODM that yeye ndio anaharibu ODM, analipa watu wavuruge. I think unajua kuna ngoma fulani yasiyo usema lawama yoyote saizi tunarushia famu ya Kamwana. That means ngori yoyote watu walikuwa tu economy ni mbaya, ni akina Uhuru, ni Uhuru. So hiyo ilikuwa ni ile time before Ruto aingie. Kuna ngoma fulani yasiyo usema lawama yoyote tunarushia famu ya Kamwana. So I think he's the easiest target na sidhani atashinda kiwajibu. So ni kusema hey, lazima tulaumu mtu juu ya hii story. Ni nani naye ajaribu kutuharibia? Tupige two birds with one stone. Tupige wenye wanatusumbua ODM na huu msemo tunajua hapa mbele atatusumbua. Juu ako na maziwa na kuna the influence.
Na possibly amekataa kuwa join, so anajua tupige Uhuru na tupige wase wa ODM once pamoja, wote wawili watoke waishie. So let's see how it goes, let's see how it goes. Lakini hapo jo UDA na ODM zikishikana, Uhuru Ruto amerudi for second term bila kupingwa na mtu, itakuwa walk in the park. Sioni vile Kalonzo atamuweza as far as ODM yuko na yeye, sioni vile Kalonzo atamuweza unless United Opposition ikuwe ni timu moja moto. Anyway, let's see, let's wait and see how it goes. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. Kabla tu, by the way, tufungie hapo. Infotrack walikuwa wanafanya polls. Unajua Infotrack hufanya hizi mapolls za kuonesha nani anaweza saizi, we hold election saizi, nani anaweza shinda. Unaona, wanaweka all the candidates na possibly wanaacha gap ya watu wawili in case kuwe kuna watu wengine watakuwa interested to run during that time. So ya president wakaeka, wakasema Ruto anaweza rudi 28%, yeye ndiye ako juu na 28% out of 14 candidates. So nasikia bado wameka 14 candidates out of 100%, Ruto ameget 28%. That means yeye ndiye ako number 1. Na hapa chini wameacha allowance ya watu wawili just in case hii stuff iko hapa, just in case kuwe kuna watu wengine watakuwa interested. So that what shows, vile tu nimesema, if Ruto just joins with one of them mwenye atakuwa kwa hiyo list hii number 14, ama hata wawili ama watatu, ni hivyo, it's a walk in the park. Juu hapo wameweka Gladys Wanga, wakaweka Oburu, wakaweka Babu. So if considering hiyo ODM yote kuwe ndani ya UDA, itakuwa it's a walk in the park. Talking of Babu, pia Infotrack wamefanya hiyo polls, walikuwa wanajaribu kuangalia who could be the next kingpin of Luo, that is kureplace Baba sasa. So Babu akapata 33% out of 100, na wase wenye walikuwa wamewekwa hapo ni wase kama 12 wote, kina Oburu, kina nani, hii shit iko hapa, wote walikuwa wamewekwa hapo, and Babu akapata 33. But Babu anaweza get, I think ya Babu ni 50-50. Mi ushindo sana atashake off aje ile ngori ile kushutiana, ndio tu kitu tu ina nyingi tu nyuma yake. Manze jo, this one mistake that ulimake ukuwa myang, yani inakufuatanga tu yani. Niko sure pia yeye husema manze kana anaweza rudi nyuma hiyo day tu i erase. Ikuwe hiyo siku hata hakuna shit will happen. But hata hiyo day kuwa iko manze ataweza. Hiyo ndio kitu tu yenye anytime any mse yote mwenye anamdoubt, msimu yote mwenye amtakini, msee ulikuwa na gun, ulikuwa na mishandle, ilikuwa ina public place na gun na ukachomoa ukashoot msee zi kwangu uwezi. Manze hata uoneshe watu ni aje, nimechange, bado zi. So I think hii kitu itaishi kuhang nyuma yake. No matter what he does, no matter hata aseme anashughulikianga huo boy kila kitu, I think wewe kunishughulikia hata uniambie utakuwa unanipa mita 5 kila mwezi, na mimi kuwa nikijishughulikia, naweza amka, naweza enda place nataka, naweza do kitu nataka. I could prefer ni kuwe niko tu, niko tu vile niko, nachangamka, naenda wapi. Yes, sina hiyo mita 5, lakini naweza fanyia shit zote rather than unipe do na siwezi jibamba nayo. So sijui venye atayaja kuishake off. Anyway, that's it. Hapa ni Eastside. Like, subscribe and comment. Hit the notification button. See you on the next one. Peace out.
Nimeambia wana ODM, my friends, nyinyi jipangeni. Sawa sawa. Si muko na party leader? Si muko na viongozi wenu? Mujipange. Sisi nitapanga wale wengine. Alafu tutakutana, tutaunda serikali pamoja. Nyinyi muko tayari ama hamuko tayari? Muko tayari ama hamuko tayari? ODM itajipanga. Zamani nilikuwa nasikia baba akisema ODM, mnasema tuko tayari. Muko tayari kweli? ODM, ODM, ODM. Muko tayari? Na nyinyi msijali. Sawa sawa? Msijali. Wale tunashindana na wao mimi nawajua. Nimewauliza maswali juzi. Wameanza kuregarega kutapatapa. Nimewauliza maswali juzi nyinyi. Mambo mawili ni ya muhimu kwa hii siasa.
Kwanza ukuwe na plan na sera na mpango na agenda. Ya pili ukuwe na track record. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Migori, kwani hapa Migori mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Si anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Kama mtu amefanya kazi miaka 5, si analete rekodi ya miaka 5? Kama mtu amefanya kazi miaka 20, si analete rekodi ya miaka 20? Kama umefanya 40 years kama jamaa mwingine, si alete rekodi ya 40 years? Kama hana record, atembee nyumbani mbio mbio. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Si kila kiongozi akuwe na rekodi yake? Yes. Huwezi kuwa umekuwa uongozini miaka 20, miaka 30, miaka 50, you cannot account for your leadership. That is what I have said and I will insist. Na hawa watu nitawasukuma mbaya sana mpaka watuambie rekodi yao iko wapi, ama namna gani? I must say this, leadership must be accountable. Every leader must account for their time in leadership. And if you cannot account for your time, if you have no projects behind you, if you have no agenda behind you, forget about leadership in Kenya. We want to move ahead as a nation. Tumekwama siku nyingi kwa sababu ya viongozi hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana agenda.